Bwana, umeona kinachoendelea kati ya Harmonize pamoja na mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja eh?
Nimeona bwana hicho kitu kinachoendelea bwana.
Ndio.
Ni kitu kimoja ambacho sasa kinachukua sasa au kinabadilisha upepo sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii.
Nimeona kitu ambacho kina trend sana, nimejaribu kupita pita kwenye page nyingi nimekutana nacho. Bana, tunajua Harmonize pamoja na mtu mzima Kajala Frida, Kajala Masanja, wote ni watu wa mazoezi bana.
Ya, kama ambavyo wamekuwa wakionekana wenyewe kwenye peji zao au kwenye Insta stories zao wamekuwa wakiposti, hususan Harmonize amekuwa mara nyingi akiposti picha akiwa kwenye mazoezi mara kwa mara.
Ni watu wa gym gym.
Ya, lakini pia hata mwanadada Kajala tumekuwa tukiona akiwa anaposti mapicha picha mengi akiwa gym.
Ndio. Ndio.
Sasa this time around tumeweza kuona wameenda mbali zaidi kwa kufanya kitu wakiwa pamoja.
Ndio. Kajala inasemekana alienda gym kutengeneza shape. Ni kweli?
Ya, ni kweli, si wewe mwenyewe unaona kwenye baadhi ya posti zake au ishazoeleka kwamba mwanadada Kajala ni mtu ambaye anapenda gym, ni mtu ambaye anapenda kutengeneza shape.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mara nyingi amekuwa akifanya hivyo na yeye mwenyewe amekuwa akionyesha waziwazi. Kwa hiyo wawili hao kukutana pamoja na kuelekezana mazoezi, labda hili ndio jambo linaweza kutushtua watu, kuna nini kinaendelea.
Ndio, ndio. Hapo kutakuwa kuna kitu hapa katikati. Harmonize ametengeneza sana mwili sasa hivi kutokana kwamba siku za hapa katikati alionekana amekuwa chibonge, amekuwa na kitambi na vitu fulani kaa hizo, na this time around nakutemu kwamba ukishakuwa na kitambi labda kimuziki kwenye performance utakuwa unafeli hivi.
Yeah.
Kuna chochote hapo?
Ukweli ni kwamba inawezekana kabisa point ulioitoa ikawa ni kweli, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vinafanya au vinaleta uvivu katika shows, kama mtu akiwa na mwili ambao labda tuseme ni mwili wa kizembe, labda ni nyama nyingi, vitambi vikubwa, inaweza kuchochea ile kupunguza hamasa hata ya msanii mwenyewe kuweza kuperform vizuri akiwa stejini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hiki anachokifanya Harmonize ni moja ya kitu ambacho labda kinamuongezea thamani pindi anapokuwa stejini, kwa sababu amekuwa tumeona akiwa anafanya mazoezi sana.
Ndio, ndio. Yeah.
Kwa hiyo ni bonge moja la kitu ambacho anakifanya na inamweka fiti pale anapokuwa kwenye stage, anaperform vizuri zaidi.
Ndio. Ndio. Sawa. Sasa Harmonize Amonenga Jeshi Tembo CEO record label ya WC, ya Konde Music, nishachanganya kwamba WCB ashatoka huko. This time around tunajua kwamba anatamba na ngoma yake. Kuna ngoma ambayo ameweza kuachia, ni ngoma ambayo inafahamika kama Dunia. Umeiona mzee?
Ya, nimeweza kuiona hiyo Dunia na yeye mwenyewe kupitia kwenye Instagram page yake ameweza kushare na sisi ngoma hiyo asubuhi ya leo, akielezea na kusema kwamba ni moja kati ya ngoma ambayo amekubali au ni moja kati ya nyimbo ambayo anaikubali kwenye album yake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunaona ni kitu kikubwa ambacho Harmonize yeye mwenyewe anakifanya, lakini pia hiki ambacho kimeendelea kutrend kwenye mitandao ni moja ya kitu ambacho tena ni kikubwa zaidi, kwa sababu ni imeacha maswali mengi zaidi kwa watu, hususan wapenzi, watazamaji, lakini pia na mashabiki zake kwamba huenda labda kuna kitu katikati yao hapa kinaendelea.
Ndio. Sawa. Sawa. Sasa muda ambao niliingia huko ofisini asubuhi, nimejaribu kuiona pia hii ngoma ya Dunia. Kabla tujaenda kwenye swala la mazoezi la Kajala pamoja na Harmonize kwa kitu ambacho amekifanya kuhusiana na mazoezi na gym na vitu fulani kaa hizo, ni kwamba ngoma hiyo mpaka nazama mitamboni ilikuwa imemaliza masaa 2 katika mtandao wa YouTube. Lakini watu zaidi ya 70,000 wameitazama. Hiki ni kitu kikubwa bana.
Ya, ni kitu kikubwa hususan kwa msanii kama Harmonize, kwa sababu imeweza kutumia muda mdogo zaidi, lakini pia imeweza kutazamwa na watu wengi.
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba Harmonize ana mashabiki wengi ambao wanajivunia kazi zake na wako tayari kumsupport pindi anapokuwa amewasilisha kazi zake. Kwa hiyo hii inaendelea kumpa nguvu zaidi ya kuweza kupambana zaidi na kuweza kufanya vizuri zaidi international, lakini pamoja na ndani ya Tanzania.
Sawa. Yeah. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho anapaswa kupongezwa na kupewa big up sana kwa mambo anayoyafanya.
Sawa, lakini pia ilikuwa imepata likes zaidi ya 9,500, comments 1400 na imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 3.23. YouTube channel ya Harmonize inakuwa bana, imekuwa kubwa this time around. Subscribers milioni 3.2 si kitu kidogo bana.
Ya, si kitu kidogo ukilinganisha na wasanii wengi wa hapa Tanzania, lakini pia ni hata nje ya nchi.
Ndio.
Kuna baadhi ya wasanii wengi tu ni wakubwa, lakini hawajawahi kufikisha subscribers wengi kiasi hiki.
Sawa.
Kwa hiyo Harmonize ameweza kufanya kitu kizuri zaidi.
Sawa. Sasa bwana, hii picha ambayo inaonekana Harmonize anapiga push up, alafu mwanadada Kajala yuko kwa nyuma, yani kwa maana ya amekaa mgongoni kwake. Ni moja kati ya picha ambazo zimekuwa zinapigwa na watu ambao Wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, na watu wengi wameweza kuweka comment zao kwenye mitandao ya kijamii kwamba huenda penzi limetaradadi.
Hii ni picha kama hizi tumekuwa tukiona kwamba ni lazima zinapigwa na watu ambao wako katika mahusiano.
Ndio.
Especially Harmonize pamoja na Kajala wamekuwa tumeona wakiendelea kuombana msamaha.
Sawa.
Kwa hiyo kutokana na hizi picha tunaweza kupata kitu kwamba huenda labda wawili hawa wameamua kurudi tena pamoja, kwa sababu si rahisi kukuta mtu ampiga picha na sio rahisi kukuta watu wamepiga picha ya namna hii wakiwa pamoja tena wakiwa gym na wakiwa wamebebana.
Kuweza kurudisha ile bondi kama ya zamani. Ya.
Kwa hiyo ni kitu ambacho sio rahisi kutokea kwa watu ambao hawako kwenye relationship.
Ndio.
Kwa hiyo hii inatuonesha kabisa au inatufunza kwamba hawa wawili wana kitu, na soon tunaweza kusikia kitu au tunaweza kusikia ile public statement kutoka kwao wakielezea namna ambapo uhusiano wao umefikia.
Ya. Tutegemee zaidi kitu kizuri kutoka kwa hawa wawili, na pengine labda moja kati ya watu ambao alishawahi kusema kwamba anategemea kuona ndoa na atashiriki kikamilifu ni Majizo Majay, yule CEO wa TV pamoja na EFM. Na huenda tukaona ndoa imeanza kunukia nukia sasa, kwa sababu kama vimeanza vipicha picha kama hivi, huenda tutegemee ndoa bana.
Hiki kinachoelekea ni kwamba tunaelekea katika wakati mzuri, hususan kwa Harmonize.
Ni kweli, ni kweli.
Ukiangalia ameendelea kusapotiwa na watu wengi kama Majizo kama walivyosema hapo mwanzo, lakini pia sio tu mashabiki zake, lakini pia watu wakubwa pia ambao wameendelea tena kuonekana wakiendelea kumsupport zaidi kwenye hiki anachokifanya kwa mwanadada Kajala.
Ya. Sawa. Ya.
Kwa hiyo anahisi blessings zote ambazo anazipata kutoka kwa wasanii wenzake, lakini pia kutoka kwa mashabiki na watu ambao wanamfuatilia, ni kwamba huenda tukashuhudia pia harusi ambayo imekwisha kutabiriwa na Majizo kama ambavyo umesema kwa mwanzo.
Ya. Ya. Huenda tukaona kitu kikubwa sasa, tukaona bondi kubwa, tukaona ushirikiano mkubwa kutoka kwa Harmonize pamoja na mwanadada Kajala Masanja. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo vimetrend mapema leo, tulikuwa tumeshamsogeza mtazamaji wetu kupitia video iliyopita, ni Kajala kuonekana anazitumia zile zawadi ambazo alinunuliwa na Harmonize. Lakini hii inaashiria nini mzee baba hii?
Na moja kwa moja huu ni mwendelezo wa kama tulivyosema ni mahusiano yao, yani mwendelezo wake sasa kwenye kuelekea kufikia kuweka public kwa watu waweze kujulikana, kwa sababu tumeona kwamba kwenye previous video iliyopita tuliona
Ya. Ndio. Ya. Aliyoiposti Kajala kupita katika Insta story.
hiyo video tumeona kwamba ameendelea kuonekana na vitu vya thamani ambavyo kwa kimsingi ni vya Harmonize, kwa sababu alishawahi kuviposti yeye mwenyewe kwenye Insta page yake akivizungumzia.
Magoldi goldi fulani hivi.
Amewahi kuviposti na akavizungumzia, lakini pia tumemuona tena mwanadada Kajala ameonekana navyo.
Ndio.
Kwa hiyo hii inaashiria kwamba tayari kabisa kwamba kuna kitu kati yao kinaendelea.
Kuna love fulani hivi ambayo inaendelea ku happen kati ya Harmonize pamoja na mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, moja kati ya wadada ambao wamejitengenezea jina kubwa kupitia katika movies ambazo amezitengeneza, lakini tunajua ni CEO wa Kajala Entertainment na vitu vingi ambavyo amekuwa akivifanya kwenye jamii. Bana, kwa niaba ya Elly Media na wafanyakazi wote wa Elly Media tunachukua nafasi hii kuweza kuwatakia kila la heri Harmonize pamoja na Kajala katika mahusiano yao ya kimapenzi bana.
Sisi tunawapongeza na tunatoa tu shukrani zetu kwamba kile ambacho mashabiki wamekuwa wakikililia wapenzi kinaendelea kuja, au tuseme kitapatikana muda sio mrefu, kwa sababu tayari viashiria vimeshaonesha.
Kimepatikana. Ya.
Kwa hiyo sisi cha msingi ni kuwapongeza na kuombea kwa Mungu waendelee kuwa pamoja tena na akaweza kufanikiwa kama hapo walipokuwa nyuma.
Ya, hatuna maneno mengi, lakini kikubwa sasa kutokea maoni yako ya comment section na kulike, share na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Naitwa Elvis.
Naitwa Bello.
Tuna sign out.